Matimbwa afanye kazi. Unacheka
Bana nifurahi kwanza. Unajua mume wako ana masiara sana.
masiala.
Alafu masiara yako kila siku ukiamka ukilala ukiamka unaona mimi tu muda wote unichekesha uniumize mbavu hivi mume wangu kweli. Eh? Hivi niliongea hapo liko sahihi? Juzi. Jana. Mpaka leo asubuhi. Mchaka mchaka chinja. Wewe saa hizi uniambie maneno kama haya bwana mume wangu acha masiara yako bwana. Ila umeamua tu leo kuja kunichekesha mkeo hapa, mwenyewe na sina mtu akunifurahisha mtaani. Ndio maana.
Kwa hiyo ili uniamini nifanyaje?
Sasa mimi nifanyeje mume wangu? Wakati mimi ninaishi na wewe najua jambo kama lipo au halipo. Sasa wewe unaniambia mimi jambo hakuna, si ndio maana naona unanitania. Hayo si masiara hayo mume wangu.
Unajua mimi sipo katika masiala, sawa?
Haya basi sawa. Haya niambie sasa. Labda unahisi nini mpaka useme swala hilo au uhisi kwamba wewe unaumwa?
Unajua unanipa matatizo. Mimi katika kuzunguka kwangu nimekuambia katika biashara zangu nikienda kwamba mimi namwambia mtu bana nitengenezee biashara yangu iendelee, lakini ananiambia kwanza kabla kutekeleza hilo nitekelezewe hili
Sawa. Umezunguka kwenda kwa mtu. Huyo mtu alienda kukuambia maneno kama hayo. Yeye alijuaje kwamba wewe hilo jambo halipo na ikiwa wewe mwenyewe unajua kwamba hilo jambo lipo? Labda nikuulize, humu ndani hilo jambo lipo halipo?
jambo humu ndani alipo. Lakini mganga ndo ananiambia kwamba mimi na mapungufu hayo.
Ila kuna kitu unanificha nyuma ya panzia. Hebu jaribu kwanza kuinyosha jambo liende hivi sawa sawa. Mganga akakwambia. Tukiachana na mganga kuna kitu chengine. Wapi ulipoenda kujaribu ukaona hilo jambo halipo? Na ikiwa mimi na wewe mume wangu ndani humo tunaishi vizuri, tunacheka, tunafurahi. Kwa nini?
Wewe kuna jambo unalijua lakini hutaki kunielekeza, sawa? Sasa labda nikwambie kitu kimoja ninachokuomba, fanya uwezavyo, jitahidi kadri la uwezo wako. Kama kuna sehemu ulikwenda mke wangu au hujakwenda, kama kuna mtu tu yeyote labda mnamjua, naomba mimi unisaidie katika hilo.
Sasa kama wewe unasema mimi kuna sehemu nimeenda, mimi sijaenda sehemu kwa sababu mimi kila kitu unanizingatia. Kama mganga amekwambia hilo jambo una matatizo na wewe unasema umemwamini mganga matatizo, mimi tatizo nasema hakuna, kwa sababu mimi na wewe ndani tunaishi vizuri. Na kama kuna lingine liko nyuma hapa panzia, hebu nyosha maelezo ili nijue kama kweli kuna jambo lingine, nijue nikusaidie vipi, lakini sio anza kunipa tu lawama 1 2 3. Hebu nyosha maelezo ili tusaidiane.
Hivi kati ya wewe na mganga anaojua nani?
Mimi ndo najua, mganga hajui, kwa sababu mimi ndo naishi na wewe ndani vizuri, tunalala tunaamka.
Yeye alijuaje mganga mpaka unaniambia mimi kwamba wewe ndio unajua zaidi ya mganga?
Kakudanganya mganga, kakudanganya. Kama uniamini mimi basi kamfuate mganga akutafutie mtu akwenda kukuaminisha, lakini kuna kitu mume wangu unanificha.
Wewe unajua.
Tukiachana mbali ya mganga, kuna kitu kingine unanificha. Huyo mganga wako huyo nataka kutoa kafara, afu mwenyewe ujue.
Amna. Mimi siwezi kukuficha chochote kwa sababu kwanza wewe hujui tu kwamba mimi mstaarabu niliokuwa nao mimi sio mtu wa kuongopa ovyo.
Penda penda kwenda kwa waganga.
Wewe mwenyewe unanijua mimi. Sina kawaida ya uongo. Sina macho ya juu kusema labda na michepuko ovyo kwa ovyo. Sina. Nashangaa tu wewe ulikwenda paka kwa kina Maju kwenda kusema mambo mengi sana, kuja kuonekana mimi kwamba yani sina.
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Wewe taarifa hiyo kuonekana mimi ninyanyua nguo yangu kwenda kwa kina Maju umepata wapi? Na wewe ulisema Maju umjui, Maju shemeji yako, Maju kama mdogo wako. Haya, wewe umezipata wapi hizo taarifa?
Sasa alikuja mama yake.
Alikuja mama yake.
Ndio.
Sasa kama alikuja mama Maju hapo kwenye uwanja wangu mimi, huyo mama Maju ndo kakupa hiyo shida. Si unanielewa? Alafu sikiza nikwambie mume wangu. Ya, unajua unanichanganya kichwa wakati mimi naona wewe mzima. Alafu wewe uniambia maswala hivyo. Wewe utakuwa kuna michezo unaicheza ukiachana mbali na hiyo unayoizungumzia hapo. Kwa sababu huyo mganga unayemwamini mimi simwamini, na mganga mwongo na utapeli.
Hivi kati ya wewe na mganga anaojua nani?
Mimi ndo najua, sio mganga. Mganga hajui chochote. Kutaka kuibia hela zako.
Sasa kama angekuwa ajui angekuwa amenielekeza haya.
Nakuelekeza nini?
Wewe kuna kitu unakitambua. Ila mimi Hutaki kunielekeza na hutaki kuniambia majambo.
Baba, usinipande kichwani.
Sawa?
Sikiliza nikwambie. Hayo mahangaiko yako unaohangaika nayo uko nje nayajua. Na huo ujinga unaofanya uko nje na ujua. Sasa kama umebeba shida mbali ya hapa, manake wewe ushajua. Kama wewe una matatizo, ungekuwa hujui usingekuwa unasema hivyo. Mimi humu ndani nakuona wewe mzima. Kwa nini wewe useme wewe mbovu? Ina maana unataka kwenda kumwamini mganga. Kwa nini unamwamini mganga? Sasa tena usinipande kichwani kabisa. Sasa wewe huyo Maju, mama Maju, na wewe na huyo mganga aliyekupa hiyo shida na asiyejua shida yako, ndio muende mkaulizane vizuri, usinipande kichwani. Ah, mwanamume una hila wewe.
Wewe unatambua hili.
Natambua nini? Tena hiyo hangaika hangaika yako ndio maana umekomeshwa, umekoma.
Ndio maana nakwambia kwamba uniachilie.
Nikwachie nini?
Mwanamke gani unakuwa una balaa namna hiyo?
Mwanamke gani ndio mtakoma, siku nyingine ndio mtakoma mriziki.
Mtoto
Lo, nipishe miuko.
uniachilie nakwambia hivyo.
Siachi.
Mwanamke huyu mimi ananisumbua mimi huyu. Yaani kitu gani toto dogo tu mara hii. Nakuja humo humo. Mimi nimekwambia utanifungua nifungue.
Nikufungue nini?
Naomba unifungulie nimekwambia.
Mimi sikufungua kwa sababu mimi sijakufunga. Hiyo shida yako ulipoenda kuichukua huko ndio irudishe. Mbona mnanifuatafuata kwa sababu gani? Shangazi yako akatoka hapa sasa hivi. Na dada yako kila siku ya Mungu anakuja kunigagea mimi makesi. Mimi sipendi na sitaki.
Kama ulikuwa hujui kwani mbona ulikuwa umeniambia kule nje kwani ukasema kwamba hutaki kunifungua?
Sitaki bwana, unaniumiza nini bwana, mbona unaniumiza?
Niambia niachilie nimekwambia mimi nimekwambia nifungue.
Sitaki bwana. Yaani nipe talaka yangu kama ndio hivyo.
Utanifungua nifungue. Nimekwambia utanifungua.
Sikufungui, mimi sijakufunga.
Ndio nishakwambia niache, nimekwambia utakuja utanifungua mwenyewe.
Nenda huko wewe vipi? Mimi mkoje? Nenda huko kutafuta shida yako huko kwenda kuchukulia.
Utanifungua.
Iwe vipi? Kwa nini unakuja kunikunja humu ndani? Hiyo shida yako ulipoenda kuikwa ndo ukajitafutia huko huko. Tena msinipande kichwani wewe na familia yako kwa sababu gani? Shida yangu kukuvumilia. Samahani. Nishakwambia usije kuniumiza umiza mimi ukatafuta shida yako huko huko.
Odi. Odi mama. Odi mama, odi.
Karibu.
Asante.
Oh, shangazi. Habari?
Nzuri tu za hapa.
Salama kwema?
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Karibu shangazi. Ngoja nichukue viti.
Asante.
Haya.
Asante.
Do. Karibu shangazi yangu.
Asante.
Do. Tukae huko. Karibu shangazi.
Asante mwanangu za siku.
Salama tu kwema.
Kwema za maisha.
Salama.
Ndiyo mwanangu.
Haya, karibu.
Asante. Shangazi, mimi nimekuja katika ujaji wangu. Nimehangaika mwanangu, hali yake bado sio nzuri. Kila nakopita, kila nakopita hali yake sio nzuri. Nikiangalia ni wewe. Haya mambo imekuja hapo ufanyeje? Umuopoe ni wewe. Kwa hiyo mwanangu nimekuja, ufanyeje? Umuopoe mwanangu.
Yaani shangazi, hizi lawama mimi zinanikuta wapi sijui. Kwa sababu hili tatizo lililomkuta mwanao mimi alinihusu kabisa na sihusiki.
Hilo nalielewa sana.
Sasa hiyo shida huko anapotembea ndo alipoitoa, lakini mimi hili swala halinihusu kabisa na silijui tu. Ila katika watu wake mmoja akamfanyia ubaya.
Mimi nasema la sio kweli. Mwanangu ni wewe. Wewe nakuhusu. Kwa sababu nimeshangaika, nishangaika nisafanyaje mwanangu yuko vipi, kwa sababu nasema haikuhusu wewe.
Kwa hiyo mnatembea mnaniona mimi.
Unaona? Mambo yako akija baba, wewe mazuri. Lakini mwanangu akisema aende nje tu, mwanangu mambo yake yanakuwa sio mazuri kama si wewe nani mwanangu? Kwa hiyo nimekuja hapa mwanangu, nataka mwanangu akae sawa tu.
Shangazi, mimi sihusiki. Kwa sababu mwenyewe mwanao tabia zake unazijua. Sasa mizunguko yake aliyozunguka ndo kaenda kulikwaa. Kapata shida karudi hapa leo mimi ndo napata lawama. Mimi si alinihusu kabisa hilo tatizo.
Ah, sio kweli. Sio kweli hata kidogo, uniambie nje mwanangu.
Na sikumfanyia chochote. Ila tu mumuulize vizuri kwamba hilo shida na hilo tatizo wapi alipoenda kulitoa. Mimi alinihusu shangazi, ila mnanipa lawama tunabeba bure. Ila kwa vile ndo nilishanipata, sina budi kukubaliana nalo. Lakini silijui. Haya shangazi.
Unasema kweli? Unaongea kweli?
Naongea ukweli shangazi. Ina maana shangazi mimi mniamini? Kila siku si ndo nakuja kwako kuja kulalamika kuhusu tabia ya mtoto wako. Mambo yote yanayonifanyia hapa mtaani na humu ndani kwa ujumla. Mtoto wako huyo huyo ana wanawake pili kiche shangazi, nikija nakwambia. Mtoto wako huyo huyo ana watu waliojaza mimba. Lakini haya yote nyinyi hamkuyaona. Mnaona ni mafuta. Ila hili lililotokea ambalo mimi mwenyewe silijui na silitambui limetokea wapi, tayari mliona hili ndo zito kuliko yale mengine. Leo mnaanza kunipa shutuma mimi. Hivi ni kweli shangazi, kwa nini mbona mnapenda kunionea? Sasa kwa nini nisifanye tokea enzi ya nyuma nije kumfanyia leo? Kwa kosa gani hasa mimi alionikosea?
Kwa sababu akienda sehemu nyingine mwanangu anakuwa mtu. Akienda hivi anakuwa sio mtu, inakuwaje? Kila nikihangaika naambiwa ni wewe.
Mimi sijui shangazi. Makubwa. Mwaka huu limenipata. Haya shangazi. Maana naona mmeniamulia. Akitoka wewe anakuja mwingine. Akitoka huyu kila anayekuja hapa neno lawama ni mimi. Nikilala nikiamka humo ndani lawama ni mimi. Basi sawa. Ngoja tuone, acha tuone.
Haya, mimi sasa naondoka.
Sawa.
Tushughulikie haya mambo, tuyafanyie kazi mwanangu.
Sawa shangazi.
Nakuomba tuyafanyie kazi mwanangu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Haya sawa.
Haya.
Haya sawa.
Haya kwa heri shangazi, maana hata sikusindikizi.
Haya sawa. Haya sawa.
Haya.
Tuyafanyie kazi mwanangu.
Haya shangazi, haina tabu.
Haya sawa.
No? Mwaka umenikuta huu. Hamu yote imeniisha. Kujifunza uchawi mtoto mdogo leo kila mtu anakuja kukukaba wewe. Najuta kwa nini nilifanya hili jambo. Mwenyezi Mungu nisaidie kwanza. Mtihani kweli. Kielele chote kimeniisha.
Tumbo.
Baba, nimekuita mwanangu kama hivi unavyomuona,
Tumbo linaniuma.
Nayaona mama mambo hayo, na sio mambo tu mama, hayo matatizo makubwa.
na tumbo hili anasema linamuuma sana. Basi mwanangu, pole pole,
Nani huyo? We nani? We nani?
subiri kwanza mwanangu,
Mjomba, shangazi, babu.
atakubali kutembea au vipi? Si unaona mambo yenyewe
Taki.
Mama,
eh.
mi ndo upepo bini upepo,
Chezi na wewe.
navuma pande zote mama,
We nani?
kaskazini, mashariki, magharibi na kusini.
Hawa
Basi hamna tabu.
Mama hapo bado hajawa chizi mwanao hapo mama nzima huyo.
tena nitisha.
Hajaanza kula hata majalalani mama. Huyo nzima mama huyo kashapona huyo.
Jamani, nitashukuru mimi jamani, nitashukuru. Niko tayari kuuza hata kanga zangu,
Mama usijali.
Anaoga.
niko tayari.
Naomba ruksa mama niondoke naye.
Asante baba, nimekupa naye tu. Sasa sijui atakwenda huyu,
Kwangu mimi mama huyu anaenda.
anaenda mwenyewe.
Anaenda, dawa niliyompa kali sana.
Haya,
Mkimbirogo huo nimempa.
We nani?
mbali mwanangu wewe.
Mbaya. Mbaya. Wewe mbaya.